Yes, mipango yetu sasa hivi sisi ni kuendelea kuiandaa timu kwa maana kutumia hii pre-season vizuri, kumpa mwalimu muda wa kutosha, kukaa na kikosi pamoja, kuwafahamu wachezaji, wachezaji kumfahamu pia mwalimu, kupata muda wa kutengeneza chemistry nzuri kwenye timu yetu. Unajua unapokuwa na mwalimu mpya una ongezeko la wachezaji zaidi ya 6 kwenye timu, maana yake hata first 11 yao kidogo inaweza ikabadilika. Na tayari kuna wachezaji ambao walikuwa key players kwenye kikosi cha kwanza msimu uliopita wameondoka. Kwa maana yake tuna nafasi sasa ya kutengeneza mabadiliko pia hata kwenye first 11 yetu. Kwa mwalimu anahitaji muda wa kutosha pale Avic Town kutengeneza timu nzuri, na baadaye hapo tunakwenda kwenye ngao ya jamii. Inafanyika Tanga msimu huu, na kitu kizuri ambacho TFF na bodi wamekifanya, zile timu zote ambazo zinacheza kwenye michuano ya kimataifa zitakutana pale Tanga kwa ajili ya kugombea of course yes, ubingwa wa ngao ya jamii, lakini specific kabisa ni watu kwenda kujua yale ambayo wamejiandaa kwenye pre-season yote yamefika kwa kiwango gani, kwa sababu ndio mechi ya ushindani ya kwanza ambazo kila timu itacheza. Sasa hivi unasikia timu inacheza mechi ya kirafiki huku inafanya hivi, inasalia tu kwa mechi za kirafiki. Kwa maana ya competition sasa tutaipata Tanga. Pale ndiko ambako tutakwenda kupima na sisi uwezo wetu, quality ya players ambao tumewaleta wako katika standard gani, utimamu wao wa kimwili upo katika level ipi. Baada ya hapo ukifumba na kufumbua unaiona sasa michuano ya kimataifa hii hapa. Wachezaji wapya, kwanza mimi nasema imekuwa kama bahati msimu huu, namshukuru Mwenyezi Mungu. Wachezaji wote wapya ambao Young Africans imewasajili, ukimuondoa Pacome ambaye hakucheza ule mchezo na Kaizer, wengine wote wamecheza na wametoa performance nzuri. Hakujatokea na hau zile za watu kusema amepigwa na nini. Baada ya mechi ya Kaizer kila mtu amesema Yanga wamefanya usajili mzuri, kuna wachezaji wazuri, competition kwenye kikosi cha kwanza itakuwa kubwa. Maana yake inakupa picha sasa benchi la ufundi kushirikiana na uongozi wa Young Africans chini ya rais wetu Engineer Hersi Said, kuna kazi kubwa ilifanyika, kazi nzuri ya kusajili wachezaji wazuri kwenye kikosi chetu. Sisi hatukwenda sokoni kutafuta majina makubwa, tulikwenda sokoni specific kutafuta wachezaji wenye quality kubwa, na wameonekana kwenye mechi dhidi ya Kaizer Chiefs. Ukimwangalia mtu kama Jonas Mkude ni kama alikuwa Yanga miaka mingi, hana ugeni wowote, ameshazoeana vizuri na wenzake, pasi zimetembea kweli kweli kati yake na Mudathir. Ukimwangalia Nickson Kibabage, first half amecheza superb sana, alikuwa anapishana muda mwingi na Skudu kule mbele. Second half amekuja Yao Kouassi upande wa kulia, kaperform vizuri pia. Maxi, wow, kila mtu kaondoka akasema yule naye mchezaji wa maana sana Yanga wamepata. Skudu amecheza kwenye kiwango chake, amekuwa yeye. Yule wachezaji aina ya Skudu, wachezaji ambao wanahitaji kujielezea kiwanjani, wanahitaji muda wa kujielezea, wanahitaji uhuru, wanahitaji kuenjoy dakika zao kiwanjani. Kwa hiyo ukimpata mwalimu ambaye anamlimit mchezaji wa aina ile, unaweza usione kiwango chake. Lakini Gamondi alimwambia Skudu, be yourself, nenda kaenjoy mpira wako. Amecheza kile ambacho ndio mpira wake ulivyo, toa burudani kwa mashabiki, lakini umeona hatari yake, ameattempt cross kama mbili ambazo zilikuwa na hatari kwenye lango la Kaizer. Kwa hiyo ukifanya tathmini ya wachezaji ambao kwenye kikosi cha Young Africans, ni wachezaji kweli Sheikh. Hapo sijamgusia Gift Fred ambaye alivyoingia second half watu walikuwa wanasubiri kuona na huyu itakuwaje, lakini nimeona utulivu wake, nimeona commanding yake mzuri sana kwenye aerial balls. Kwa hiyo ni picha ya nini ambacho tunakitegemea kwa msimu unaofuatia. Tumpe muda Gamondi, na naamini hawa players wote ambao wameongezeka watakuwa na impact kubwa kwenye timu yetu. Dirisha la usajili linaendelea, si kwa sababu ya klabu ya Yanga, linaendelea kwa sababu ya kanuni. Linafungwa mwisho wa mwezi huu. Kwa hiyo bado nafasi ipo ya kuongeza wachezaji, nafasi ipo ya kuongeza wachezaji loko na wachezaji wa kimataifa. Kwa hiyo itakapotokea ikahitajika kufanya hivyo, uongozi wa Young Africans utafanya. Safari hii tumefanya tamasha, lakini kuna nafasi pia ya kuongeza wachezaji. Kwa hiyo tuliona tusubiri mpaka mwisho, tukakosa ratiba nzuri ya kufanya tamasha, tukafanya mapema. Kwa hiyo kama kuna ulazima wa mchezaji kuongezwa, ni benchi la ufundi asema kwa viongozi na ataongezwa mchezaji inshallah. Shida ni kwamba tafikiri season hii sisi tumehusishwa na wachezaji wengi zaidi katika historia ya dirisha la usajili. Yaani Young Africans kila mchezaji ambaye anapumua kahusishwa na Yanga. Hata ndugu yangu Mkenge akishika njumu utasikia anahusishwa na Yanga. Maana yake yani watu wameona kwamba sasa ni ndoto ya kila mchezaji afike Yanga pale. Kila mtu afike Yanga apite.
Kwa sisi tumelipokea kama jambo zuri, lakini pia hatujafunga watu, hatuja kubishana na waandishi, kujaribu kutupiana nao maneno, kwa sababu tunafahamu sisi ni klabu kubwa na klabu kubwa always inatengeneza story. Kwa tukaacha watu waandike wafanye fanyaje, sisi tumepiga kwenye zile target yetu kuzihitaji, zipo tayari Avic Town. Kwa hiyo hawa wengine hawa ambao nimeona sijui nani umesema Sudi sijui Sudi imekuja huyo nani sijui Emmanuel naye hapa hatujawahi kuwa na mpango nao watu.
Sudi Abdallah.
Labda ni mawakala tunajaribu kupigisha shoti. Na nimeona walitembea, Sudi alitembea kweli kwa magrupu ya Yanga, alikuwa naona pande la mtu. Huyu bwana naye Mkameruni naye ana picha yake moja kama Ronaldo, basi ikasambaa sana. Akifunga goli anapaa kama Ronaldo. Maana kazi ipo mwaka huu. Kwa hiyo watu wote ambao walikuwa wanashindana na Yanga ya msimu uliopita, msimu huu Yanga ni tofauti kweli kweli. Pale tumemuongeza mtu anaitwa Max. Yule Max ukimwangalia unapata version ya wachezaji kama 8 hivi kwenye mwili mmoja. Ukimtazama Max unamuona Tuisila, unamuona Morrison, unamuona Aziz Ki, unamuona ndani ya Max unaona kuna version ya wachezaji wengi kweli kweli. Unamuona winga, unamuona kiungo mshambuliaji, unamuona kiungo. Kuna mechi moja ya CHAN qualifier akiwa na timu yake ya taifa ya Kongo alicheza dhidi ya Ivory Coast. Max alicheza kama hold midfielder. Hiyo mechi kaka, Kongo wanacheza na nani? Na Ivory Coast, ndio? Max amecheza kama hold midfielder. Huyu mtu anaweza akacheza pia kama striker, anaweza akacheza kama left winger. Kwa hiyo ni version ya wachezaji wengi kweli kweli tunaye kwenye kikosi chetu. Watu wa aina hii shekhe ndio ambao tunawategemea sisi sasa kwenye mechi kubwa kutugia matokeo. Hamjamuona bado Pacome. Na hapa tumemwambia kocha tumemiss bwana kuiona Yanga ikicheza. Inshallah hivi karibuni hapa tutapata mchezo mwingine wa kirafiki. Tutawaita wanachama watakuja kumuona Pacome. Watakuja kuona quality nyingine ambayo tumeiongoza kwenye timu yetu. Pale juu kuna Kennedy Musonda. Na hapa niwaambie mashabiki wa Young Africans wanatakiwa wawe makini kweli kweli na hili jambo. Kwa sababu nimeona kuna maneno tu ya hovyo yanazungumzwa nje, yanawapa pressure wao na wao wanaleta pressure kwa wachezaji wao, which is very bad. Club kama itasajili mshambuliaji mpya ni kwa sababu ya kuja kumpa kocha option nyingi kwenye eneo la mwisho, lakini si kwa sababu eti Musonda ni mshambuliaji mbaya. Watu wanajizima sana data. Musonda ametoka Zambia akiwa na goli 11 katikati ya msimu she, akiwa top scorer wa ligi hiyo. Musonda ndo Yanga wanamchukua, na wanamchukua Yanga akiwa Musonda anagombewa na TP Mazembe vile vile. Kwa hiyo sio mchezaji wa daraja dogo. Alikuja Young Africans kwa sababu tayari palikuwa pana striker namba 1 Fiston Kalala Mayele, ikabidi Musonda a sacrifice position yake alikuwa anacheza Dynamos, akaja kucheza kama mshambuliaji wa pembeni. Nobody alinotice. Wachezaji wengine Sheikh Wavunja Kuni angeambiwa aende left, angeshapotea kwenye career yake. Musonda alitoka center striker akaja kucheza kama wide attacker, kucheza pembeni. Ukimfuatilia Musonda huku ambako amecheza sio kwenye nafasi yake kwenye michuano ya CAF Confederation, yupo kwenye top 3 ya best performer wa ile michuano in terms of goal contribution, assist na goals, akiwa anacheza kwenye nafasi ambayo sio ya kwake she. Sasa season hii Musonda anataka kurudi hapa kwenye natural position yake ambayo alifunga goli 11 akiwa Zambia. Na hapa shaka umeona mechi ya mwisho Yanga bila Fiston Kalala Mayele Tanga, Musonda anafunga na chukua ndoo. Wiki ya wananchi Musonda, umeona ile finishing? Ile finishing ya mshambuliaji kweli. Anafunga, tunachukua ushindi kwenye mechi ya kilele cha wiki ya wananchi. Sasa huyu mchezaji mashabiki wa Yanga watakuwa waelewe, yani kama hatuta muimba Kennedy Musonda wetu tukaruhusu watu wengine wakasema nyie timu yenu nzuri haina mshambuliaji, hata akitua Malaika Jibrili, hata tukimsajili Malaika Jibrili, kama hii mentality ya watu itachukuliwa na maoni ya watu wengine na mashabiki wakaibeba, pia Malaika Jibrili atakuja kufeli. Lazima tuhakikishe player tuliokuwa nao tunawapa thamani wanaostahili na tunaelewa kwa nini Kennedy Musonda alitoka central striker akaenda kucheza kama mshambuliaji wa pembeni. Sasa hivi amerudi katikati, mechi 2 goli 2. Mechi ya juzi na Kaizer on target 2 kamba 1. Huyo shekhe striker viwango vidogo. Huyu mtu kweli kweli, maana nawaambia huu pengine huu ukawa msimu bora bora kweli kweli kwenye maisha ya Kennedy Musonda, kama ambavyo ulikuwa msimu bora kweli kweli kwenye maisha ya Fiston Kalala Mayele last season. Huu unaokuja huu unazungukwa na Pacome, unazungukwa na Aziz Ki, unazungukwa na Maxi, unazungukwa na Skudu.
Unaweza kuwa msimu bora kweli kweli wa Kennedy Musonda kwenye maisha yake ya mpira toka ameanza kucheza. Tuombe tu hai inshallah.
Eh?
Ta Fiston Ngushi.
Hiyo ndio Fiston zaidi.
Unajua Ngushi sio mchezaji mbaya.
Ndio.
Ngushi alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa mbaya ambao unawasumbua wachezaji wengi wazawa. Ugonjwa huu ni kama kansa hivi. Mtu ukiwa unacheza timu za madaraja ya kati, madaraja ya chini, ukisajiliwa na timu kubwa za Tanzania, wewe unajiona unakuja kama option, yani kama plan B ya mtu kwenye hiyo nafasi. Yani haujioni kama unakuja kushindana kucheza. Unajiona unakuja kuwa plan B ya mtu. Sasa matokeo yake akili zao zina focus kwenye signing fees na mshahara. Local player anasajiliwa na Yanga anaanza kupiga hesabu, nikichukua milioni 40 nitakuwa nimeshajenga. Mshahara wangu labda milioni 4. Milioni 4 anapiga hesabu, nitakuwa siutoi mshahara, tunakwenda kwenye mechi, tutapata bonus. Hawa watapata bonus zao labda laki nane, milioni, mimi nitapata bonus yangu labda laki ngapi, nitaichukua bonus yangu, maisha yatakwenda. Hakuna tena thinking kwamba nitafika pale nitakwenda kucheza nifunge goli 10, goli ngapi. Thinking yao wote ni kwamba nitapata bonus, nitapata mshahara wangu mzuri, nitanunua crown, nitaendesha, nitawasha AC. Football inakwisha hapa. Ndio maana wote wanakuja hivi karibuni hapa, wanakuja wanakaa kidogo, unasikia wameibukia tena timu ndogo. Ngushi sasa hii ilimsumbua last season. Akiwa akimtazama ile ana kaka, Yanga kweli ina changamoto. Yanga ni timu kubwa, kupata namba hauchezi by favor, lazima upambane. Kwa hiyo wewe ukianza kukubali kwamba no, mimi siwezi kucheza, utakuwa kucheza kweli. Na ili mchezaji perform lazima apate muda wa kucheza. Kwa msimu huu tokea tuko Malawi tulikuwa tuna jitihada za Ngushi. Kwa na pre-season ripoti za wachezaji, jamaa akafanya sana mazoezi. Sana, kafanya sana mazoezi, kaeka shape yake vizuri, kasi yake imerudi. Na Ngushi mimi nitakwambia silaha ambayo Ngushi anayo na washambuliaji wengi hawana ni power yake ya kupiga kulia na kushoto. Fuatilie Ngushi akiwa anapiga na mguu wa kulia na mguu wa kushoto, power yake ni ile ile, yani haipungui. Sasa hiyo ni silaha ambayo ukishakuwa mshambuliaji, ukishakuwa nayo hiyo, ndio mkenge anamkumbuka Didier Drogba. Alikuwa akikulalia akitani kushoto ni kamba, akitani kulia ni kamba. Manake ana power left and right. Sasa huyu Ngushi anayo hicho kitu, ni kiasi cha kutrain, kufuata maelekezo ya mwalimu na kuamini kwamba mimi Yanga nimekuja kucheza, sio kupata bonus. Hicho ndio Ngushi ni mcheze na inawezekana kucheza. Ndio maana unaona ziko mechi last season Yanga anacheza nusu finali ya CAF Confederation, fullback ya kulia Dickson Job, fullback ya kushoto Shomari Kibwana, local player. Nani angeamini mechi ya nusu finali Yanga Jumaa Shabani hayupo, Lomalisa hayupo. That means ukiweka jitihada nafasi ipo. Yanga tunatoa fursa.